Na kwingineko, Waislamu katika kaunti ya Bungoma wanajiandaa kwa mfungo wa mwezi mtakatifu wa Ramadhani utakaong'oa nanga siku ya kesho, yaani tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu wa 2025, wakitakiana Ramadhani njema. Akizungumza na kituo hiki, kiongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Bungoma Malik Mohamed amesema msimu huu ni wa kudumu katika utakatifu kupitia maombi, kusaidia, kusamehe na kuonyesha upendo katika jamii.
Mungu kutujalia kufunga. Ukifunga utakani ukuwe na mambo mengi, huko wenyewe ubaya, kufanya kuongea mabaya, kufanya nini. Time zikifika ile yenye utakuwa umepata kidogo ndio yenye unafuturu nayo, na ile yenye Mungu atakuwa amekujalia wakati wa Ramadhani.
Nimepewa fursa hii mara moja kwa mwaka ya kuweza kureflect, mtu kuweza kufikiria, kuona uhusiano wake kati yake na Mola wake. Kuna makosa mengi ambayo yanafanyika katika mwaka na watu wanaombwa au wanaelekezwa kusameheana katika mwezi mtukufu. Tunapojitayarisha tukitarajia kwamba tutaanza kesho, mafunzo ya dini inawaelekeza Waislamu wote waweze kurudi kwa Mola wao, wafanye tauba. Maana ya tauba ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kukiri makosa yako na kuomba kwamba yafutwe, usamehewe, usiadhibiwe kwa ajili ya hayo makosa uliyoyafanya. Jambo la pili, tunawakumbuka maskini, kujizuia kuacha vitu ambavyo ni vya halali ulikuwa unavifanya, lakini Mwenyezi Mungu katika mchana wa Ramadhani anakataza vitu hivyo visifanywe. Mtu asile chakula kuanzia saa 11 asubuhi hadi itakapofika wakati wa jua kutua au jua kuzama. Kwa sasa hivi jua linazama karibu na saa 1, ni saa 12 na dakika 50, maeneo mengine jua inakuwa ishazama. Saa 12 na dakika 55 jua inazama, au labda saa 1 hata na dakika 5, nategemea ni maeneo gani. Sasa jua likisha kuzama, hapo mtu anaruhusiwa kula tena na atafuturu kwa tende. Ni bora aanze chakula chake cha kwanza baada ya kukaa